Sana viongozi wangu ambao nimeambatana nao, kwani wameacha shughuli zao wakaamua waungane nami kwa ajili ya kuja kuwaona Wanakankwale, lakini pia kutaka kujua Wanakankwale wanafanya nini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza sana shughuli ambayo mnafanya, niwashukuru sana sana. Mimi nimefurahi pia kuona wengi ni wana CCM wanaopenda Chama cha Mapinduzi, na mmemwimbia Mheshimiwa Rais nyimbo nzuri. Mungu azidi kuwabariki, na naamini tutaendelea kuelimishana na kuelekezana ili hizi nyimbo ziwe zinawapa pia faida. Tumeelewana vizuri? Kwa majina naitwa Alex Philemon, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii mkoa wa Rukwa, lakini pia ni mwenyekiti wa Mtetezi wa Mama mkoa wa Rukwa.
Hii hapa. Hii hapa. T-shirt hii hapa.
Umeona eh?
Eh.
Kwa nafasi zilizopo ni nyingi nilizonazo, lakini nimeona niseme hizo kwa sababu zinawagusa na mmemgusa pia mama. Lakini pia ni msaidizi wa Dr. Lucy Mwanisawa. Unapomwona Dr. Lucy Mwanisawa katibu wake, popote alipo anapokuja ni lazima na mimi niwepo. Ni fursa pia kwenu akina mama, kwa sababu mmepata mtu sahihi wa kuwasemea na kuwasilisha changamoto zenu moja kwa moja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku ya leo. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mama yangu ambaye ni mwenyekiti wa UWT. Nimewahi kukutana naye zaidi ya mara tatu, lakini alikuwa hajui kwenye hii sekta kama mimi ni nani, lakini nilimwambia nitakuja siku moja utakuja kujua. Nadhani amejua, na hii chemistry na kitu ambacho tumekitengeneza sasa kwa kata ya Senga kinaenda kubadilisha pia hata mkoa wa Rukwa, kwa sababu wanaamini watu kata za pembeni hawana uwezo wa kuwa wabunifu. Sasa katika hili kupitia mama wa UWT pamoja na kikundi chenu tunaenda kushangaza mkoa, kwa sababu sisi kama umoja wa wasanii tuna uwezo wa kuwatafutia show sehemu yoyote ile. Nimshukuru pia lingine, nimshukuru katibu wa Masa Alex Wajina. Alinipa wazo kuwa bwana, kuna watu wana uwezo, kwa nini mnaishia tu mjini wakati kuna mama zangu wanaweza kucheza ngoma lakini hakuna watu wa kuwashika mkono? Nikamwambia wapo. Akasema yeye wapo. Nikasema wa organize wakutanishe. Akasema tumekutana na hivi nimewaona wako vizuri. Nilimpigia simu. Nikasema sasa ili kujiridhisha, ili tufanye nao kazi, ngoja tuje site tuone kama wapo kweli. Bahati nzuri namshukuru Mungu tumewakuta, na ndoo mwanzo wenu wa safari ya matumaini na mafanikio zaidi. Nne, mmezungumzia habari za chama sana. Kwenye mkono wangu wa kulia tunaye katibu wa Masa wa kata ya Sumbawanga Asilia. Tunapozungumzia serikali ndio chama, kwa sababu serikali ndio inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana nimewabeba ndugu zangu, kuna Wamomoka. Lengo ni kutengeneza organization ambayo itakuwa kubwa. Hata tukisema leo hii wakina mama wanatakiwa wawe na mradi fulani, iwe ni rahisi kupata kwa wakati. Momoka akipiga kelele Senga, Sumbawanga Asilia akipiga kelele Senga, mimi nikisema kwa mama Senga, wapi Senga? Kwa hiyo unakuta haki zenu mnazipata kwa urahisi, tofauti na akiwepo mtu huyu mmoja. Kwa hiyo siku zote wanasema umoja ni nguvu, utengano ni nini? Ndio maana nikaambatana na katibu wangu mkuu wa umoja wa wasanii, nikaambatana na mwenyekiti anasimamia sekta ya wasanii, na amewapenda, ndio maana amewapa siri. Amesema saizi teknolojia imekuwa, kesho na kesho kutwa Mheshimiwa Rais atakuja, mtahitajika nyie mkaimbe. Sasa mnapotaka kwenda kuimba, kwa kuwa mko chini yetu, tunawapa ni njia gani muweze kumfikishia Mheshimiwa Rais ili apate ujumbe kwa urahisi. Kwa hiyo ana studio yake, mtaenda na mimi naweza nikawa mstari wa mbele pia kuwasimamia. Mnaenda studioni kwake, mnarekodi wimbo kwa sauti nzuri na vingwengwe mnaingiza. Kwa pale mnapofika kwenye stage mnaweza mkawa mnacheza, watu wakajua mnatoa sauti kwenye midomo yenu, kumbe inatoka kwenye speaker. Kwa hiyo tumeelewana vizuri. Hao ndo mambo mazuri ya Alex. Maana bila Alex msingeyapata. Lakini jambo lingine mmeeleza changamoto ambazo zipo na kwenye makundi mengine huwa zipo. Lakini namshukuru Mungu kwa 80% tumetimiza. Na niseme tu kwa kata pia ya Senga kupitia hiki kikundi tutatimiza. Tunajua ni lazima muwe na sare.
Kuna vikundi kama vitano tulivipambania, najua katibu na viongozi wangu walipata t-shirt na walipata pia sare ambayo hata ukivaa unaweza ukavaa hata kanisani. Yaani zimeshonwa, hamna picha ya mtu, ni nguo kama nguo nyingine. Hata ukivaa, nasema kweli ni kikundi cha ngoma, mtu hadi anakuwa anawaogopa, hawa hapa nitawalipaje hawa, wamejigaramia hivi. Kwa hiyo kuna mfumo ambao tunao, tunataka pia tuangalie, ndio maana tunaandika majina kama tunaweza tukawasaidia pia muwe na sare, lakini mbali na sare muwe na vitendea kazi vizuri ambavyo vinaweza vikawasaidia nyie kufanyaje, kuwasilisha michezo yenu kwenye nini, kwenye ngoma. Nimeambiwa na katibu nijitambulishe, lakini nimesahau, nimeongea kwa sababu nawapenda na sisi tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Sisi tupo kwa ajili yenu na Mungu azidi kutupa nguvu ili mwisho wa siku tuwe mashuhuda na maambasada wa kusema Senga tuliwahi kuwasaidia. Tumeelewana vizuri? Kwa baada ya kusema hayo machache hapa nilikuwa najitambulisha, nayo mengi ya kuongea na nyie. Na tukitoka hapa tunaenda kufungua ukurasa mpya, na kinachofuata tukishatoka hapa ni kuwatambulisha kwa wasanii wote wa mkoa wa Rukwa. Tutakuwa na kikao cha mkoa ambacho tutakifanyia manispaa Sumbawanga mjini. Tutaita vikundi vyote, tutaita wasanii wote, tutaita madansa wote, na nyie mkija ni lazima nitakuja kuwasimamisha mjitambulishe ili muendelee pia kufahamiana. Si tumeelewana vizuri eh? Kwa leo tumekuja kuwasalimia, lakini baada ya kusema hayo machache nimeomba nijitambulishe, mengine nitasema patakaponihitaji kusema. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na Mungu awabariki.